Leo hii tumekutana na dada yetu Elizabeth Sinkala kutokea hapa Nefaland Hotel pande za Argentina Manzese. Ataongea mengi kuhusiana na event hii na pia tutagusa machache kuhusiana na ukimya wake. All in all, usisahau kusubscribe kupitia Dollars TV. This is Dollars TV. Karibu. Dada yetu, mambo?
Poa, mzima, habari yako?
Mzima? Nashukuru Mungu, salama. Sijui wewe.
Mi niko sawa kabisa kama unavyoniona.
Watazamaji wa Dollars TV wanataka kukujua uliopo mbele yao kwa sasa ni nani?
Unasema?
Watazamaji wa Dollars TV wanataka kukufahamu, wanataka kukujua wewe ni nani.
Okay, mimi kwa majina kamili kabisa naitwa Elizabeth Sinkala.
Okay.
Ni actress, amini ni mwigizaji wa Bongo Movie, lakini pia ni producer kwa hizi film industry.
Okay. Huyo alikuwa ni Sinkala ambaye ni industry katika kutokea Bongo Movie, tasnia ya Bongo Movie. Anaongea mengi. All in all, nimekwambia usisahau kusubscribe kupitia Dollars TV. Dada yetu, tunataka kufahamu kuhusiana na show hii ya leo, kuna mwaliko gani au nani aliyekualika kutoka kwenye show hii mpaka ukafika eneo hili?
Mimi kwanza Nefaland Hotel naweza nikasema ni mwanafamilia au memba wa hii Nefaland Hotel. Kuanzia mwaka 2015 16 ikiwa bado inaandaliwa inajengwa, mimi nilikuwa ni jirani, kwa hiyo nilikuwa naiona kuanzia maandalizi yake inavyojengwa. As you can see, imejengwa kitofauti sana na hoteli zingine hapa Dar es Salaam. Naweza nikasema ni hoteli kubwa ambayo inaweza kabeba watu wengi. Ina nyota 4. Yaani nchi zaidi ya 4 unaweza ukafika hapa. Ni hoteli kubwa nzuri ambayo imetengenezwa kwenye standard nzuri, vyumba vyao vizuri, lakini pia ina huduma nyingi. Ina nini? Ina club, underground club moja, ina VIP moja, ina restaurant, ina kumbi kubwa mbili. Kumbi moja inabeba watu mpaka 10,000, ni kubwa. Lakini kumbi ya pili inabeba watu kiasi kidogo wachache. Lakini pia ina sehemu ya baa. Kama unavyoona leo hii kuna tukio kubwa kabisa la Christian Bella Dada's Party. Watu wanaendelea kutumbuiza, watu wamejaa. Yaani kutoka Zimbabwe, Botswana, watu wamekuja kwa ajili ya hii show. Naweza nikasema ina viongozi wazuri ambao wanatambua nini wanachokifanya. Ndio maana haiwezi kuyumba, huwezi kukuta inatetereka tofauti na hoteli zingine.
Okay, dada Sinkala, umesema kwamba Nefaland Hotel ni moja ya mwanafamilia. Unaweza ukadodadavulia ukimya wako umesababishwa na ujenzi wa Nefaland Hotel ama?
Kwanza mimi sipo kimya. Mimi sipo kimya. Ni harakati tu za kazi. Unajua mnafahamiana na watu, mnashirikiana, hasa mimi kwenye kitengo cha entertain. Entertain kwa sababu ni msanii. Ya, tunashirikiana na manager ambao wanahusika na vitengo vya entertainment. Kwa hiyo inafanya ni kazi, naweza nikasema kama memba wa Nefaland.
Okay, dada Sinkala, tunataka turudi nyuma kidogo. Kidogo ni nyuma, tumeweza kuona tasnia ya Bongo Movie kwa sasa. Wengi wao wanaofanya Bongo Movie, wengi wao wamejikita kwenye comedy na pia comedy zao ni za online ambao wengi wao wanafanya sana YouTube na Instagram. Kwa upande wenu unaweza ukasema soko la Bongo Movie limeharibiwa ama soko la Bongo Movie halijaharibiwa?
Mimi naweza nikasema maproducer wengi au watu wote ni wanaangalia wepesi wa upatikanaji wa pesa. Sasa hivi huwezi kusema unatengeneza CD ukampata mtu anayenunua CD. Ulimwengu wa sasa hivi umejikita sana kwenye media. Watu wanamiliki ma iPhone, wanamiliki Instagram nini. Kwa taarifa nyingi za aidha Bongo Movie au nini tamthilia zozote, kazi zozote zinazohusiana na sanaa unaweza ukazipata kwa kudownload, kufanyeje hivyo. Yaani zipo on media. Kwa hiyo watu wanaangalia, hawezi kutengeneza kazi akaiachilia sokoni kama CD au kama vipi. Lazima waende huko, wako ma YouTube, wako Instagram, wanatengeneza vitu wanatupia huko.
Okay, dada Sinkala, tumeweza kukuona kwenye show ya leo ya Dada's Night, ila tumekuona peke yako.
I'm single girl. Kwa hiyo msitarajie kwamba
Wala kusema yule jamaa kapigwa kibuti.
Nani unamzungumzia nani?
Mario, ama Super Mario.
Oh, huyo tayari habari yake na muda wake ushakwisha.
Kwa ana position.
Yaani ana maisha yake na mimi na maisha yangu, kwa hiyo I'm single girl.
Kabisa jamani.
Na enjoy kuwa single as you can see.
Jimbo liko wazi.
Jimbo liko wazi.
Kwa hiyo tunaweza tukajireplace.
Unani kwa mfano?
Mimi mwenyewe.
Niko single na enjoy kuwa single. Napenda kuwa hivyo kwa sababu mahusiano yana stress.
Jamani kweli
Umeona, sitaki stress. Yaani stress, mama yangu aliniambia siku moja kitu kimoja. Akaniambia ukiona una stress, unazikusanya afu unazitupa kwenye dustbin unaendelea na maisha yako. Kwa mimi nimestaki stress
kwa hiyo nataka kusema kwamba yeye jamaa alikuwa anakupa stress
sana sana.
kabisa.
Hiyo sio siri.
Kwa hiyo huwezi kumuongelea kwa mazuri.
Yaani kama nimewahi kumiliki ma boyfriends au mabwana, ama naweza kusema kama ni mabomu, lile ni bomu la nuclear. Likilipuka basi ni Tanzania nzima.
Okay, kwa kumalizia tunataka kujua show hii ya leo kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, nani amedhamini na udhamini mkubwa umetoka kwa nani ukiachana na Nindi?
Neverland Hotel number 1 and then Windhoek wamesimama deka deka kufanikisha jambo hili mpaka linakuwa sawa.